Tarehe 25 Januari 2022, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara ambaye kwa sasa amesimamishwa aliripoti tukio la askari 6 kushikiliwa na jeshi hilo kutokana na tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara wa madini. Lakini pia ikatoka taarifa kwamba kuna mmoja wa askari hao amejinyonga katika kituo hicho cha polisi. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa ripoti ya tarehe 25 Januari 2022.
Baini kwamba huyu kijana Musa Hamisi Hamisi alikamatwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2021, na uchunguzi umebaini kwamba alikamatwa baada ya kupatikana taarifa kwamba alipanga kwenye loji iitwayo Sadina iliyoko hapa Mtwara, na akiwa kwenye loji hiyo alionekana kuwa na matumizi makubwa ya fedha. Baada ya taarifa zile kupatikana, maafisa niliowataja walikwenda kumkamata na kufanya upekuzi, ambapo kwenye upekuzi kwenye loji hiyo zilipatikana jumla ya shilingi 2,300,000. Lakini katika mahojiano alieleza kwamba hizo fedha ni kweli yeye alikuwa akifanya kazi zake Dar es Salaam na marafiki zake, lakini walifanya tukio huko wakapata fedha. Baada ya mgawanyo yeye akaja kwao. Kwa Mtwara alifika kwa ajili ya kubadili hizo fedha. Lakini kwenye uchunguzi pia tulibaini kwamba alikiri kuwepo kwa fedha zingine Lindi, wilaya ya Nachingwea, ambako maafisa niliowataja walikwenda kumpekua na walipata kiasi cha dola 13,500. Baadaye walirudi Mtwara wakamweka mahabusu. Baada ya siku 3 walimpa dhamana. Sasa baada ya kupewa dhamana kuanzia mwezi wa 10 ule, hapa katikati hakukuwa na mawasiliano, lakini kwa kuwa aliamini kwamba kama amefanya kosa basi sheria itachukua mkondo wake kwa kosa alilolifanya, lakini hicho hakikufanyika, ndipo alivyoanza madai ya kutaka fedha zake ambazo ukizijumlisha zote zinakuwa jumla ya shilingi 33,748,980. Ukikompyuti dola pamoja na fedha za Kitanzania ambazo zilipatikana kwenye upekuzi, kwa mujibu wa uchunguzi, hii ndiyo fedha ambayo inaonekana kwamba ilikuwa ya huyu kijana. Tarehe 5 alifika kituo cha polisi Kati akifuatilia hatima ya fedha zake, lakini alipofika kituoni hakuweza kuonekana tena, na ndipo tulivyopata taarifa sisi na tukaanza uchunguzi wa kina, ambapo mwisho tulibaini kwamba kijana huyu kwa mujibu wa uchunguzi, na bado tunaendelea na uchunguzi, amefariki dunia. Bado tunaendelea na uchunguzi, na ningependa kuchukua fursa hii pengine niseme, kwa sababu jambo hili tumelipeleka mahakamani, nisingependa kuwa msemaji eneo ambalo tunaamini haki itatendeka.
Leo kutokea Mtwara ni kesi ya tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi, mkazi wa kijiji cha Luponda, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi, inayowakabili maofisa 7 wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara. Inatarajiwa kuendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mtwara. Watuhumiwa hao watapandishwa kotini mara ya pili kwa ajili ya kutajwa. Maofisa wanaotuhumiwa katika mauaji hayo ni mrakibu wa polisi Gilbert Kalanje, huyu aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara, mrakibu wa msaidizi wa polisi Charles Onyango aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi Mtwara, mrakibu wa polisi msaidizi Nicholas Kisinza. Wengine ni mkuu wa intelijensia ya jinai mkoa wa Mtwara, mkaguzi wa polisi John Msuya, mganga mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shirazi Mkupa na Kopro Salim Juma Mbalu.
Januari 5 mwaka huu, watuhumiwa hao wanatajwa kula njama na kisha kumuua mfanyabiashara wa madini Musa Hamis kisha kuutupa mwili wake katika kijiji cha Iyari wilaya ya Mtwara. Mara ya kwanza watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani Januari 15 mwaka huu baada ya kukamatwa na kuhojiwa katika vituo mbalimbali vya polisi kati ya Januari 22 na 24. Musa anadaiwa kukumbana na kadhia hiyo ya mauaji wakati akidai fedha zaidi ya shilingi milioni 70 zilizochukuliwa na maofisa hao baada ya kumkamata Oktoba 20 mwaka huu akiwa katika nyumba ya kulala wageni mkoani Mtwara.